Gumza pia watu wengi uwezo wa Duke Abuya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli kuwa na uwezo mzuri sana wa kutembea maeneo mengi, lakini Duke Abuya ana sifa nzuri sana pia ya kiulinzi vile vile, ya kufika kwenye maeneo mengi na kufika katika hali ya physics kabisa kwenye miili ya wapinzani. Na wengine wakawa wanaona kabisa katika misimu iliyopita kuna kipindi tulikuwa tunaona mchezaji kama Khalid Aucho akikosekana katika dimba la kati, kwa sababu kuna kitu kinakosekana. Sasa kwa nini pia pengine watu wanafikiria pia kwamba Duke Abuya anaweza akawa anakuja kuchukua ile nafasi ambayo alikuwa nayo Aucho kwa kiwango fulani, lakini ukiangalia watu wengi Duke Abuya kwenye vikosi mnaotaja na nyinyi wenyewe, naye pia anaanzia
Aucho.
Bench.
bench. Nini sababu?
Sababu nafikiri ni kutokana na aina
Sasa wakati tunaendelea hapa tuliambia tutakuwa tunapatia pia na matokeo. JKT Queens wametanguliwa na Kenya Police Bullet kwa goli 1-0 ikiwa ni dakika ya 16 ya mchezo. Naam, tuendelee.
Inatokana na aina ya mechi ambayo unakwenda kucheza hii mechi. Mechi iliyopita Duke alicheza lakini alikuwa na Khalid Aucho. Yaani lazima uweke yule aina ya kiungo ambaye ana nidhamu ya kukaa sana nyuma. Ndio maana aliweka viungo watatu. Aliweka Khalid Aucho, Mudathiri na Duke Abuya. Lakini Khalid lazima awepo. Kama ilivyo kwa sasa hivi ukiangalia katika mechi ambazo Musa Balla Conte faida yake kubwa ni mchezaji ambaye amekuwa ni more defensive. Yaani ni defensive midfielder ambaye ni kiungo ambaye amekuwa na kaba na anakuwa anakaa sana eneo la nyuma kulinda ile back four yake. Ukija kwa upande wa kuona Mudathiri na Duke Abuya, aina yao ya kiuchezaji ni kama inafanana. Wote ni kama box to box midfielder ambao wamekuwa na tabia ya kutembea maeneo mengi pale uwanjani. Kwa hiyo kuna muda ndio maana aliweka ile mechi ya mwisho ya dabi aliweka wawili Mudathiri na Duke sababu anatembea maeneo mengi, lakini alibaki na Aucho kama anakuwa spare, anakuwa kule nyuma. Uwezo ukaweka wawili sasa ukamweka Mudathiri na alifanya hivyo mwalimu, na alifanya kwa sababu ya alilazimishwa mechi ya msimu uliopita kati ya Yanga na Al Hilal ya Sudan katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na Duke.
Aucho alikuwa alipata majeraha. Kwa hiyo sita alikuwa Duke, nane akawa Mudathiri. Angalau na magoli yaliyofungwa ni kutokana na tabia kuwa timu inapo move na wenyewe na move. Magoli yote yalipigwa kama counter yale. Hata goli la pili anafunga ile Muzamil Yasir. Wote walikuwa wamepanda juu. Alikimbia umbali mrefu sana hadi akaenda akamfunga nani Diarra. Ambapo alikuwepo Aucho pale, ile nidhamu hata kama timu inapanda na kuwa na apande sana na idea. Ndio kitu ambacho Musa Balla Conte kama more defensive amekuwa tabia hiyo. Ndio maana akasema kwa mechi watu wengi wamempanga Musa Balla Conte kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu ukiangalia Mudathiri na Khalid Aucho wote ni aina yao moja inafanana.
Na Duke Abuya.
Inatokea watacheza wote wawili endapo ikatokea basi kama huyu Musa Balla Conte maybe amepata majeraha ama ana kadi, unakuwa option huna, inabidi ufanye hivyo. Otherwise kama ukimpanga basi weke wale viungo wakabaji watatu. Aanze Musa Balla Conte, Khalid Aucho na